Ni Sports Update ya Shingo TV, mbele yako ni Nyami Simba. Nyami, usajili huo umeanza na kwa upande wenu mmeanza na Willy Onana ambaye ni MVP wa ligi ya Rwanda. Kwa upande wako tu ulivyomuona anatambulishwa, ulimuona kwa namna gani kwa upande wako?
Kwanza awali ya yote tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuonyesha siku nyingine njema kabisa. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba tulikuwa tunahitaji Simba isajili na sio isajili wachezaji ambao wa mashaka mashaka, wasajili wachezaji kweli. Onana ni miongoni mwa wachezaji toka msimu unaanza, nafikiri jina lake lilikuwepo kwenye mashabiki wa Simba na hata viongozi wenyewe nafikiri wakalifuatilia, wamelifuatilia baada ya viongozi nafikiri kulifuatilia na mashabiki na wanachama tukawa tumelishika na tukaanza kumfuatilia Onana. Ni mchezaji ambaye tunaona kwa sisi Simba anatufaa, ni mzuri na tunashukuru Mungu amekuja kutangazwa kwamba viongozi wetu wamedhihirisha kile kitu ambacho walichosema msimu huu hawatohitaji masiara, watachukua watu wa kazi. Unaona hicho kitu ndio nimeenda kukiona na wamechukuliwa watu wa kazi kweli kweli. Unaona. Kwa hiyo kwa kushuka kwake ndani ya Msimbazi mimi nasema tuendelee kunywa mtoli, nyama ziko chini, kwa kuna vitu vizuri zaidi vinakuja, na kitu ambacho nafurahi zaidi viongozi bado wana morali na bado wanasema kuna vyombo vitashuka zaidi ya hivyo. Unaona, kwa hiyo nimeona benchi la ufundi watu walioshuka na wachezaji wanazidi kushuka, na hivi sio punde tunaona tena mchezaji mwingine naye anashuka Ivory Coast. Kwa hiyo tunaona kabisa Simba msimu inakuwa ya moto, na sisi ndo tunataka iwe hivyo, mashabiki na wanachama na hata viongozi wenyewe wameliona hilo pengo kwamba tunahitaji Simba iwe strong na kuitetea nembo halisi ya Simba Sports Club. Aha, kama machampioni, kama ni timu kubwa Afrika, unaelewa. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji bora, wachezaji madhubuti wa kuweza kupambania nembo ya Simba ndani ya dakika 90 kwenye pitch.
Nyami, Onana ni moja ya mchezaji ambaye amezungumzwa sana, lakini baada ya kutambulishwa Simba maneno yamebadilika kwamba ligi ya Rwanda ni ligi ambayo sio bora zaidi. Ukichukua mchezaji Rwanda ni kama vile unabeti sana. Kwa upande wako wewe, haya maneno sasa unayazungumziaje?
Kila mtu ana maoni yake ya kuongea. Hii ni Tanzania yetu. Uzuri zaidi hata sheria yetu ya nchi, hata katiba yetu inaruhusu kwamba kila Mtanzania ana uhuru wa kuzungumza chochote anachojisikia pasipokuwa kumtukana mwingine, yani kumdhihaki au kumtukana. Unaelewa? Lakini kama unaweza kuzungumza, unaweza kubato na mtu au unaweza kuzungumza lolote lenye kujenga, lenye kufanya nini, ni wewe tu. Hiyo ndio uhuru ambao tumepewa Watanzania, na ndio maana tunajivunia. Unakuta leo kila mtu anaweza kuzungumza kwa upande wake lolote ile analojisikia na anazungumza. Issue ya kusema kwamba mchezaji sijui afai, mchezaji nini, Tanzania hajawahi kuletwa mchezaji yoyote kila mmoja akasema yes. Hiyo haijawahi kutokea. Kila mchezaji huyo Chama alikuja alizalilika, Miquissone alikuja hivyo hivyo, unaelewa, Mayele unayemwona alivyokuja aliziakiwa hivyo hivyo. Lakini baada ya kuonyesha ndani ya dakika 90 kuonyesha kitu, ndio unajua yes, kumbe huyu ni mchezaji anafaa kuchezea hii timu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kuzalilika kwake Onana baada ya kutangazwa, media nyingi zinaanza kumponda, wachambuzi wengi na kusema kwamba ligi ya Rwanda ni dhaifu sana, wanamkompea na Sapong kwa sababu alitoka ligi ya kule. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo sisi kama mashabiki wa Simba hatuhitaji sana kujikita huko. Sisi inabidi tumwamini mchezaji kwa sababu viongozi tulikuwa tunataka, viongozi wameshamtambulisha na yupo, tumwamini mchezaji, tumpe kile kitu anachokitaka yeye, tukamsubiri ndani ya dakika 90 kwenye pitch. Na mimi niwaambie mashabiki wenzangu wa Simba na wanachama na viongozi, tusimuone mchezaji kwa mechi moja. Yaani kuna tatizo moja ambalo lipo kwenye mpira wetu wa Tanzania sasa, hizi timu zetu kubwa. Mimi nitaizungumzia sana timu yangu ya Simba. Unaona? Mchezaji umemchukua umemsajili kwa hela ndefu sana. Unaelewa? Alafu kumbuka kwamba ni sio Mtanzania. Unaelewa, ni wachezaji ambao wanatoka nje, wanakuwa wana vitu vingi sana, wana mahitaji mengi. Alafu leo kwenye mechi anacheza mechi moja au mechi mbili, yani mechi moja anacheza dakika 90, mechi ya pili anacheza dakika 20, umeshamuona tayari mbaya, humpi tena nafasi. Ni kitu kinaumiza sana maprofile ya wachezaji. Unaelewa, kinaumiza sana. Tusijiegemeze huko. Tujaribu kufanya interchanging ya wachezaji. Tumpe aonyeshe kile kitu. Unaelewa? Tengeneza, kuna mechi nyingi ambapo unajua hii mechi nyingi ni kwa sababu wanasema kila mechi mchezaji, kila mechi final. Yaani kila mechi ukiingia ndani ya pitch, kila mechi ni final. Kwa hiyo tumtengenezee mchezaji kujiamini. Sisi mashabiki tusijikite sana kuwadharau wachezaji. Tumwache mchezaji afanye kile kitu anachokiweza. Amekuja ndani ya Simba, timu kubwa, na yeye mwenyewe ameshaidhinishwa, ameenda. Ujue uzuri sasa hivi mitandao inaturahisisha, unaingia Google huko, unaingia YouTube, unaichunguza hiyo timu, unajua ukubwa wake, fans wake jinsi walivyo, mihemko ya mashabiki wake nini. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi kupitia huko. Kwa hiyo unapoingia kwenye pitch kucheza, Jukumu lako ni moja tu, kuwafurahisha wale watu ambao wewe waliokuamini, waliokuchukua huko toka ulikotoka, na kuwazilishia sasa wale watu ambao waliokuwepo maeneo ya kwao ambao ni mashabiki wao na wanachama ambao hawaja kuona huko, wengine wanategemea wakuone hapa. Hivyo wengine leo wanasoma kwenye magazeti tu, unaelewa? Ndio wanaona sura, huyu ndo Onana kumbe. Jamaa mmoja ananipigia simu ananiambia, huyu jamaa mbona kafanana na Ommy Dimpoz, ataweza kweli kucheza? Unaona? Nikamwambia kwa nini? Sasa Ommy Dimpoz mwenyewe si unaona line line sana sio nini? Nikamwambia hamna. Unaona huyu mtu wa kazi huyu, tusubiri tu dakika 90 zitazungumza, nyasi zitazungumza. Unaona boli itatembea. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuwape wachezaji moyo. Unaona tusiwavunje moyo. Unaona tukiwavunja moyo sisi hata wenyewe wanakuwa hawana jinsi cha kufanya. Tuna wachezaji wengi sana Simba tumewaacha wakiwa bado wazuri, ila tu wamevunjwa mioyo kuonekana kwamba kwenye mechi moja, kwa sababu inatokea. Unaona hata Chama inatokea. Kuna mechi unamuona kabisa Chama luza kabisa, yani unaona kabisa hapa mwanangu hapa, leo tunaumia. Chama leo hayuko kwenye mudi. Na kuna mechi unamuona Chama wa moto, kila kigusa kitu kinakuja, kila kigusa kitu kinakuja. Kwa hivi vitu vipo, unaona hivi vitu vipo, tuwape muda, tuwape muda, unaelewa? Vitu vizuri vitakuja, watatuletea. Yani tukimpa muda na yeye atajiaminisha na atatoa kile kitu kilichokuwa ndani ya kipaji chake, uwezo wake aliopewa na Mungu, na hapo ndo anakuja kutuletea mafanikio yetu Simba Sports Club.
Je, kwa upande wako hauna hofu rekodi yake ambayo ni MVP kule, lakini pia mfungaji bora anaongoza kule kwa goli 16, assist 5. Hofu yoyote unayo ama una nini cha kuzungumza zaidi ukiangalia tu rekodi yake hii?
Mimi niseme kwa Onana, viongozi wetu kidogo tulikuwa tuna kiu kidogo, wametukata kidogo, unaelewa. Kwa hiyo kingine mimi nitachoongezea kwake, kwa kweli siwezi kumlaumu wala siwezi sasa hivi kumchambua Onana kivyovyote. Mimi nitamchambua Onana baada ya mechi 6 7 ndani ya Simba Sports Club. Na siwezi kumchambua Onana mimi kwa mechi 2 au mechi moja tu labda ya Simba Day, no. Nitamchambua Onana kacheza mechi 6 7, ukija kuniuliza vipi kuhusu Onana nitakwambia ni mchezaji wa aina gani, anafaa kuchezea Simba au vipi, Simba inabidi tumtoe dirisha dogo au tufanyeje. Lakini kwa sasa hivi ni mapema sana, ni mchezaji ambaye watu tumemuimba, kiufupi tumemuimba na viongozi wametuletea. Kwa hiyo tumpe muda, tuache afanye kile majukumu yake aliyokuja ndani ya Simba Sports Club. Amekuja kucheza mpira, hajaja kufuata majungu, na yeye atokane na hivyo vitu, aachane na watu wanaoongea ongea, kwa sababu hawa watu wanaoongea mabaya sio wana Simba. Wanaoongea mabaya ni hao wengine wa upande wa pili na hao wachambuzi wengine. Unajua tatizo la mpira wetu wa Tanzania, awe mchambuzi awe nani, kila mtu ana upande wake. Unaona? Kwa hiyo anavotia dongo au anavozungumza kitu, anavomfanya mchezaji kumfanya akose confidence ya uwanjani, ni kwamba yeye kwake ina faida zaidi, kwa sababu huyu mchezaji anapopewa maneno labda na mtu kama mchambuzi, unaona mchambuzi wa redio fulani, redio kubwa, alafu anasema kwamba bwana Onana amekuja lakini hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo unaanza, yani mchezaji mwenyewe anaanza kufikiria kama redio kubwa kama ile imenichambua kama hivi, unaanza ku lose confidence. Yeye kwake faida, kwa sababu ana upande wake anaoupenda, utafanya vizuri zaidi. Unaona, mimi niwaambie tu hata wachezaji, unaona, kwa sababu najua Tanzania tunaongea Kiswahili, tunaongea Kiingereza, kuna baadhi ya watu sasa hivi wanaongea Kifaransa, nini, Tanzania tumekuwa sana. Unaona? Kwa hiyo kama unaona kuna vitu na uzuri sasa hivi, uzuri vitu vya kwenye Google unaweza vinajitranslate vyenyewe. Unaona, lugha yoyote unayotaka wewe. Kwa hiyo kitu ambacho unachokiona kwamba mbona naona tukanwa hivi na hivi, cha kufanya wewe muombe Mungu wako, ndawaonyesha dakika 90 kwenye pitch. Basi.
Nyami, ukiachana na Onana, kuna mchezaji mwingine ambaye leo ametambulishwa, anaitwa Aubin Kilamo ambaye ni mshambuliaji pia kutoka ASEC Mimosas. Nadhani umemuona. Ukitazama tu, je, kwa upande wako unamzungumziaje pia?
Ni profile ya wachezaji ambao wanatambulishwa wale wakuja kukata kiu ya Simba muda mrefu. Unaelewa? Kwanza umri wake nimeangalia ni mdogo, ana miaka 27. Unaelewa, ni umri ambao sasa yani 27 ni umri ambao yule ni giant, yani ule umri ambao ndo unatakiwa wewe, yani vitu viwepo. Yani vitu viwepo mguuni, ushafanya mambo mengi nini, udambu mwingi, vitu vinavyotakiwa vipo. Kwa hiyo nimeona ni mchezaji ambaye atatufaa ndani ya Simba Sports Club. Kwa hata viongozi wanasajili kwa kutokana na matakwa ya timu inavyotaka. Pamoja kushirikiana na benchi la ufundi, nimeona benchi la ufundi liko vizuri kupitia kwa kocha wetu. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba wana Simba tuache viongozi kwa wakati huu, unaelewa eh? Tu focus na kitu kimoja, tusubirie saa 7, tusubirie saa 11, tusubirie saa 1, vyuma vinavyoshuka, unaelewa, kupitia kwa maafisa habari wetu waliokuwepo pale, unaona eh? Kwa hiyo tusubirie hicho kitu, lakini tuwaambie kwamba viongozi wa Simba tunahitaji kabla ya mwezi wa 8 tuwe tumepata nyuzi zetu, tupate jezi tununue ili twende kwenye Simba Day tukisherehekea na kuwaona wachezaji wetu kwenda kuburudika zaidi, unaona eh? Kwa hiyo viongozi wanasajili kutokana na timu, matakwa ya timu. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri zaidi.
Sawa.